Nafikiri kwamba kuna sehemu utendaji kazi baadhi ya watu wetu ulikuwa haukizi kile tulichokuwa tunakihitaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kwenye utendaji kazi wa wachezaji wetu, tukaingiza substitute, lakini ikaambatana pia na instruction ya kile kile tulichokuwa tunakitaka kipindi cha kwanza. Then rotation ya mpira wa Simba ikawa imepungua na ikatusaidia sisi kuregain. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni tumepata mpira, tunafanyia nini? Kwa hiyo hata mahali ambapo tulitegemea kucheza counter attack, baadhi ya wachezaji wetu wakashindwa kutimiza vile. Unamwona mtu anadribble mahali ambapo angeweza kucheza mpira mbele moja kwa moja.
Coach, umezungumzia intensity kwenye makabiliano tofauti makubwa kati ya Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club Tanzania, lakini kiwango bora katika dakika 30 za mwanzo kutoka kwa golikipa wako Sebusebe. Pengine mmoja kati ya watu waliosababisha kupunguza makali yake ni side back yako ya mabeki ambayo ilikuwa inalindwa na Sebusebe.
Ndio. Yaani hilo na lenyewe sihitaji kulitolea maelezo. Uliza, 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 uliza. Hilo ndio jibu.
Okay, kocha, pia ligi imekuwa ni ngumu sana, lakini nyinyi kipindi cha shirikisho mmejipanga vipi ama kuandaje pia?
Hii ligi ni ngumu. Ni ngumu sio kwa timu moja, labda kwa namna ambavyo standing jinsi ilivyo. Ligi ni ngumu kwa takriban timu 7 mpaka 8. Hakuna timu ambayo iko salama kuanzia nafasi ya 6, ya 7. Hakuna timu ambayo iko salama. Tuna pointi 17, si ndio? Lakini unaweza kuona mtu ambaye yuko nafasi ya 6, 7 ana pointi 21, si ndio? Pointi 21 ni tofauti ya pointi 4 kutoka nafasi ya 7. Kwa nadhani ugumu huo upo, so sisi tunatakiwa tuwe strong, na kwanza kitu ambacho hatupaswi kuwaza ni kufungwa na Simba, kwa sababu tunaamini kama tukiweka performance ya kipindi cha pili hii tuliyoiweka kwa watu ambao wako size yetu, tunaweza tukapata point tu.
Mwalimu, asante sana.
Ya, nao ni jambo la kufurahi na Kapombe amestahili kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wakati mechi inaendelea nikasema leo ngoja niwaone watu wa tuzo wataenda kumpa nani tuzo ya mchezaji bora. Najua pengine wangehadaika na goli la Mpanzu ama wangehadaika na Ladack Chasambi, lakini wamesimama kwenye weledi na ubora wao na wakaenda kumpa tuzo mtu ambaye anastahili. Kapombe amestahili kutoa tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa namna ambavyo amekuwa na kiwango bora sana katika dakika 90 za mchezo wa leo.
Ahmed, maneno yamepungua mtaani.
Sio maneno yamepungua, maneno yameisha kabisa hivi sasa.
Okay.
Hivi sasa hawaongei chochote, na jambo la kufurahisha ni kwamba kila ambacho walikipanga kwa ajili ya kukifanya dhidi ya Chasambi ama dhidi ya Simba kimemalizika rasmi. Jana wameenda na keki Meja Isamuhyo, wameiacha pale pale, wamekula wanajeshi, wamekula wanajeshi.
Hawajala. Ah, okay, sio wao.
Yes, wameisahau pale pale. Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi, wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuhyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua.